Naam, community, habari. Mimi sipo upande wowote, siko upande wa jambo letu liko pale pale, wala siko upande wa ambao hawana jambo lolote, lakini mimi niko upande wa CT. Sijasoma bado vizuri, lakini katika harakati haraka haraka za kupitia nimekutana na hii katika dashboard yako, nikaona nikuletee uelewe jambo, ili unapotaka ku comment, unapotaka kutoa reaction yako ujue unabakiza ama unasema nini ya, naam. Anyway, kwanza kabisa sisi humu tunajiamini ni matajiri. Sasa tajiri kama tajiri hana tabia ya kuwakejeli waliofeli. Hiyo sio desturi ya matajiri. Okay. Sasa katika pita pita zangu nikakutana na hii inaitwa Pi2Day Ecosystem Quest. Pi2Day Ecosystem Quest. Kwa timu wameandika ya kwamba ni ekolojia au ni ecosystem ya Pi2Day katika Quest. Quest ni neno ambalo linamaanisha kama safari, njia ya kuelekea katika ukamilisho au katika mafanikio. Ni changamoto, yani upitie kwanza katika changamoto au katika task fulani, katika kazi fulani, then ukishaikamilisha ndio unaingia katika usahihi, katika uhalisia au katika ukamilisho wa lile jambo ambalo ulilopewa. Kalitohoe, katafute maana ya neno quest. Kwa nini kwa timu wametumia hilo neno quest? Katafute muktadha wa quest ni nini? Sawa. Sasa ukisoma hapo wameandika ecosystem Pi2Day Ecosystem Quest. Maelezo yako mengi sitayarejea kwa sababu mwenyewe ukisoma hapo nayaona kwamba tumepewa nanilio task fulani au niseme ni kama ni nini ya ambayo unatakiwa uikamilishe alafu uingie katika ukamilisho wake. Sasa ulichopewa hapo tumeambiwa nije, hii ni Pi2Day. Wengi walikuwa wakisema tunaingia katika mainnet. Sasa unaingiaje katika mainnet hali ya kuwa ufahamu hiyo mainnet utaenda kuifanyia nini? Sawa. Sasa umeletewa njia ya wewe kwanza kufahamu mainnet inaenda kufanya nini, kwamba ujue kwa timu wamekuwekea hapo uingie, utapewa nanilio utapewa hizo kazi zitakazo kudirect wewe kuingia ndani ya ecosystem kwa ajili ya kuitest application, kuzifahamu application mpya au zilizokuwepo ndani ya ecosystem, uzifahamu zinafanyaje kazi, ufahamu masuala ya computing au computing, yani nguvu ya kompyuta. Sasa baada ya node runners tayari kuingia katika project na kufanya kazi, uifahamu sasa nayo nguvu. Leo hii siku zote hatujapewa hii ya kufahamu nguvu ya kompyuta ya mradi. Sasa tunaenda kupewa kuifahamu nguvu ya kompyuta, ile nguvu iliyotengenezwa na node runners, uione inafanyaje kazi. Pia ufahamu ni namna gani AI inafanya kazi katika identity verification, masuala ya KYC, AI inafanyaje kazi katika kudevelop application. Yafahamu hayo, then ukapewa muda maalum. Muda tuliopewa ni mpaka tarehe 13 mwezi wa 7. Kwa hiyo hii Pi2Day iliyoanza ni mpaka tarehe 13 mwezi wa 7, inakuja dashboard ya kuwapa sasa badge maalum kwa wale ambao wameweza kuparticipate katika hicho kipengele cha Pi2Day Ecosystem Quest, ambao wameweza kufanya vizuri kupewa badge. And then after hapo tuone dashboard itakayokuja 1 na 2 dashboard zitaelezea nini sasa kuhusiana na ecosystem utility. Jana niliwaambia dashboard, niliwaashiria kitu ya kwamba dashboard itakayokuja ni kwa ajili ya ecosystem utility, ecosystem utility. Sasa umeletewa ecosystem utility uweze kuifahamu ecosystem inafanyaje kazi katika utility, yani uifahamu ecosystem in general katika decentralized application, uifahamu katika AI na uifahamu katika KYC, katika identity, jinsi mifumo inavyoingiliana na mifumo ya nje na mifumo ya ndani, jinsi itakavyoweza kuingiliana katika users halisi waliopitishwa KYC. Kwa hiyo tukisema tuanze kuwasema wakina Tulijapo, kuna mtu alikuwa anamuita Tulijako akamuita Tulijapo, na wengine ambao walikuwa wanasema jambo lao liko pale pale, tuwape muda, jambo lao bado liko pale pale, kwa sababu hii Pi2Day kwanza imekuja ni revision, imekuja kurejea, kufanya marejeo ya dashboard iliyopita, kwamba watu kwanza bado vibe coders wamepewa nafasi ya kuendelea ku claim na kualika vibe coders waingie waweze ku participate, japo siku zile ambazo dashboard yao inasema imeshapita, zile siku 4 walizopewa zimeshapita. Kwa hiyo umepewa nyingine kwa ajili yako wewe sasa. Hii sio kwa ajili ya vibe coders, si ndivyo? Kwa hiyo vibe coders walivyoingia tumeshawaalika, wameingia ndani ya ecosystem, hawajui ecosystem vizuri, wameletewa dashboard. Mimi na vibe coders na wale tuliowaleta tuweze kwa pamoja kuipitia sasa ecosystem, kuangalia yaliyomo ndani ya ecosystem. Umepewa nafasi ya mwisho, nisiseme ya mwisho ili baadaye msije mkasema mbona umepewa sasa nafasi katika Pi2Day Ecosystem Quest, pitia, elewa nini kinatakikana kufanywa ndani ya ecosystem before what, I don't know. Tusubirie baada ya siku hizo zilizowekwa ambazo ni mpaka Julai 13. Tuko pamoja? Kwa sababu wameandika hivi, ngoja nikusomee. To celebrate Pi2Day and the new features launching across the ecosystem. Ili kusherehekea, na maanisha kwamba kusherehekea bado. Sasa ili usherehekee Pi2Day, elewa sasa muktadha, ili usherehekee Pi2Day, sawa, and the new features, na vipengele vipya, launching, vinavyozinduliwa, sawa, vinavyozinduliwa, launching across the ecosystem, vinavyozinduliwa katika ecosystem, sio vilivyo, vinavyo. Inamaanisha kwamba haya maandishi yanamaanisha kwamba mfumo wa ecosystem na mfumo wa Pi2Day bado haujakamilika, unaendelea. Ili kusherehekea, inamaanisha kwamba kama unataka kusherehekea wewe Pi2Day bado. Kwa sababu gani? New features, Kwa sababu new features, vipengele vipya, launching, so launched, launching, vinavyozinduliwa katika nini? Katika ecosystem. Pi is introducing the Pi2Day 2026 Ecosystem Quest for Pioneer. Kwa Pi wamefanyaje? Wametambulisha, wameleta kwenu nyie Pi2Day Ecosystem Quest for Pioneer. Kwa hii imeletwa kwa ajili ya nani? Ya Pioneer. Ni quest imeletwa kwa Pioneer ili kuvifahamu vipengele vipya vinavyoendelea. Kwa hiyo hii ni present continuous. Kwa wale waliosoma masuala ya tense, masuala ya lugha, kuna past, kuna present and future. Sasa hii ni present continuous, ni wakati uliopo unaoendelea. Watu wa lugha mtanikosoa, mnaruhusiwa. Kwa hiyo kama inaendelea ni kwamba Kuna feature bado zinaendelea kuzinduliwa, application zinaendelea kuzinduliwa. Pi2Day bado hatujaruhusiwa kuisherehekea, ikiwa namaanisha bado tutaisherehekea wakati gani? This year Ecosystem Quest. Wamesema this year Ecosystem Quest will guide pioneer. Kwa hiyo quest au tuseme ya quest ya mwaka huu ya Pi2Day itasemaje? Will guide pioneer, itawaongoza pioneer to complete activities, kukamilisha shughuli that help them discover, that help them discover new app, test ecosystem features and understand how Pi infrastructure supports utility creation across compute, AI and identity. Ni ili kukusaidia wewe kugundua application mpya jinsi zitakavyofanya kazi na kuweza kufanyaje kuelewa miundombinu, infrastructure support, miundombinu ina support utility, miundombinu ya mfumo inavyosaidia matumizi, creation across computing, matumizi yanayoundwa kupitia computing, nguvu ya kompyuta, AI, kupitia nguvu ya AI and identity na utambulisho, ambayo haya sasa kwa timu amesema yatatamatika Julai 13. Kwa hiyo hii ni Pi2Day ya kipekee, sio kama zile ulizozizoea kwamba dashboard ikishakuja imekuja. Hii ni dashboard ya Pi2Day inayoendelea. Imekuja, wamesema imekuja ya kipekee. Kama ni ya kipekee ya mwaka huu imekuja ni ya kipekee, kwamba miaka mingine haijakuja hivi, kukuelewesha sasa wewe jinsi gani uitumie ecosystem. Sasa kama umeambiwa jinsi gani ya kuitumia ecosystem katika decentralized application, katika AI, uone nguvu kubwa ya kompyuta, nguvu ya computing ya mradi. Uone jinsi identity zinavyofanya kazi, utambulisho, kumtambua binadamu halisi, kutambua roboti, kutambua makanjanja, ili ukae safe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuingia kwenye nini? Mimi sitaki kusema. Kwa hiyo hii ni kwa kifupi tu, kwa haraka haraka. Kwa kama ni kwa haraka haraka na kwa kifupi, basi wale wenye jambo lao tuwape muda mpaka tarehe 13, kwa sababu Pi2Day bado imeanza, lakini hatujaanza kuitumia kwa sababu tumepewa kazi ya kufanya. Ukiingia katika dashboard yako utakuta kipengele cha quest, itakudirect ni nini cha kufanya. Tutaelekezana taratibu taratibu kwamba kipengele hiki kinahusu hivi, kipengele hiki kwa ajili ya hichi, kipengele hiki. Ukishamaliza tukae kwa kutulia, stay humble, stay safe, tulia, tuache maneno, tusubirie. Mimi siko upande wowote, nimejaribu tu kutaka kuelezea uelewe kwamba hii dashboard ya Pi2Day haijakamilika, kwa haijaisha mpaka iishe. Kwa hiyo ikija tarehe 13 ikifika, watu sasa wataanza kupewa hizo reward zao baada ya kukamilisha. Tuone watakuja na nini baada ya sasa sisi kuishaifahamu ecosystem, tumeshafahamu utility. Kwa hapa kama tumeambiwa ni ya kipekee kuliko Pi2Day zilizopita kwa ajili ya kuambiwa masuala ya utility inafanyikaje kazi, kama jana nilivyoashiria kwa kutumia screenshot ya dashboard ikielezea masuala ya utility. Kwa hii ndio tumepewa sasa utility. Ichunguze utility, elewa utility inafanyaje kazi, ecosystem inafanyaje kazi. Hii ni ecosystem utility, ikiwa inamaanisha tunaanza kuingia katika matumizi halisi. Kwa hapa tupo katika uendelezo wa matumizi halisi, tunaanza kuyaelekea matumizi halisi. Kwa hiyo kaa tayari, sawa tajiri mwenzangu, yaani wewe tajiri mwenzangu, tukae tayari.